Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa. Yes, sisi wajibu wetu kuletea zile story ambazo zinazidi kugonga vichwa vya watu na kutrend sana. Yes, katika story ambayo imezidi kutrend katika siku hii ya leo hasa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mwanadada kabisa Official Zuchu ambaye yupo chini ya lebo ya WCB. Zuchu ambaye mpaka sasa inajulikana kabisa kwamba ana date, anatoka na Diamond Platnumz mkubwa kabisa wa lebo ya WCB. So Zuchu bwana ameweza kuvunja ukimya huu na kufunguka bwana, kuna mtu ambaye ananyemelea sana, anamfuatilia Zuchu na anampenda kinoma noma yani. So Zuchu ameamua kufunguka kabisa, lakini Diamond naye amefunguka kwamba anayemfuatilia Zuchu ni bora aachane naye kabisa. Zuchu ameandika, Diamond ameandika, mwenye hii namba nikujuze tu kuwa mwanamke wangu Official Zuchu amenifikishia habari zako. So Zuchu amefunguka, kuna kashikaji fulani hivi ambao kananyemelea sana, kanamkubali Zuchu, kanampenda, so kanahitaji kumpata Zuchu, kananyemelea. So Diamond bwana yeye amefunguka kwamba na kusema mwenye namba hii ni bora aache tu, aache mara moja. Akiendelea kuforce mambo kutoka kwa Zuchu basi atamkuta ya kumkuta. Mondi amefunguka. Zuchu ni mtoto wa kike ambaye kiukweli ana muonekano fulani hivi amazing, ana muonekano wake fulani mzuri hivi, na tokea alivyojiunga na lebo ya WCB ndo uzuri wake ndo kazidi kuongezeka. So kuna mtu ambaye amevutiwa sana na mwanadada huyu, uzuri wake umemvutia sana, so ananyemelea sana, anapambana, anamtaka Zuchu, lakini Zuchu akaona sio mbaya, ni bora tu amwambie mtu wake mapema kabisa Diamond Platnumz ili afahamu na angalie ni kipi ambacho anaweza akakifanya. Kuna mshikaji bwana ananyemelea, hatujajua ni nani, lakini sisi tupo tayari tu kufahamisha ikiwa hatajulikana, sisi tupo tayari kufahamisha ni nani ambaye ananyemelea sana, anahitaji kumpata Zuchu. Zuchu ni mtoto wa kike ambaye yupo chini ya lebo ya WCB, lakini pia anavong'aa, anavopendeza, kuna mtu pale anazingatia, kuna mtu pale anahudumia. So anatokea tu mtu from nowhere anamhitaji Zuchu apite naye, so kitu rahisi rahisi hivyo. So Diamond ametoa onyo kali kabisa kwa mtu ambaye anafuatilia sana, anamfuatilia Zuchu, ni bora amwache, kwa sababu Diamond yeye mwenyewe anafahamu amemtoa wapi Zuchu na kingine amempambania vipi mpaka kumfikisha pale, mpaka sasa hivi tunaona anang'aa. Ni mtoto wa kike ambaye kwenye game la muziki anakubalika sana. Ukimzungumzia Zuchu barani Afrika anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, sio Tanzania tu, yani barani Afrika anafanya vizuri sana game la muziki. So ni mtoto wa kike ambaye ameweza kujipatia wafuasi wengi sana kutokana na kazi zake za kimuziki ambazo anafanya, anatunga mashairi lakini pia anaimba. So ni mwanamuziki fulani hivi ambaye ana ubunifu wa hali ya juu. So kuna mtu kaona jinsi Zuchu anavyozidi kupendeza, kushine, kupendeza, lakini pia jinsi anavyozidi kupata wafuasi ambao wanazidi kupenda sana kazi zake na kufuatilia. So kuna mtu ambaye ananyemelea sana na muhitaji Zuchu, anahitaji kupita naye, lakini Diamond ametoa onyo kwa huyo mtu ambaye mwenye namba ambaye anafuatilia sana na muhitaji Zuchu, ni bora aache mapema kabisa, yani aache, na ikiwa atafuatilia, ataendelea kumfuatilia kumsumbua mtu wa watu huyu, basi atamkuta kumkuta. Zuchu ni mtu ambaye anazingatiwa, ni mtu ambaye ni mtoto wa kike ambaye anahudumiwa, anapendezeshwa na anapendezeshwa. Unaambiwa kwamba ukiona vielea ujue vimeundwa. So Zuchu pale anaelea, lakini ameundwa pale. Kuna mtu anazingatia, kuna mtu anahudumia, kuna mtu anampendezesha. So Diamond Platnumz ametoa onyo kali kabisa kwa mtu huyu ambaye ananyemelea mtu wa watu, ni bora amwache, kwa sababu ukiangalia Diamond amemtoa mbali sana Zuchu. Diamond kamtoa mbali sana Zuchu mpaka sasa hivi alipofikia katika stage hiyo ni kubwa sana. So mtu anatokea tu huko from nowhere anahitaji kupita naye, wakati mtu huyu anahudumiwa, anazingatiwa pia, anapendezeshwa na mtu fulani, afu mtu anatokea huko from nowhere anamhitaji Zuchu. So Zuchu akaona asikae kimya, baadaye mwisho wa siku isije kaonekana kwamba yeye Zuchu ndo kajishobokesha kwa huyo mtu, kaona tu bora afunguke na akamwambia mtu wake kabisa mapema Diamond Platnumz, bwana, kuna mtu ambaye aninyemelea kinoma na anasema ananikubali, ananipenda, ananisumbua. So Diamond katoa onyo kali kabisa, kafunguka kwa huyu mtu ambaye anamfuatilia mtoto huyu wa kike Zuchu, ni bora achane naye mapema kabisa. Kama anajikubali anajipenda, basi aachane naye, asimfuatilie wala asimsumbue, amwache kama alivyo, amwache fasta kabisa, amwache asimfuatilie kabisa, kwa sababu ni mali ya mtu. Zuchu ni mtu wa mtu. Zuchu yupo chini ya Diamond. Zuchu ni mpenzi wa Diamond, licha kwamba amekuwa akificha ficha, lakini ndo hivyo, Zuchu ni mtu wa Diamond. Lakini mtu huyu ambaye ananyemelea sasa ni bora aache kabisa, asije akamkuta ya kumkuta, kwa sababu ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Zuchu anapendeza pale, kuna mtu anahudumia na yupo chini ya lebo kubwa, na sio nyingine tena ni lebo ya Wasafi. So Zuchu anafanya vizuri kwenye game la muziki, anapendeza.
Kutokana na kitu chake, kipaji chake ambacho anafanya nacho hicho, kipaji chake ambacho anaimba, anapendezesha, anatunga mashairi, anaimba, anapendezesha, muonekano wake unazidi kuwa mzuri sana, bodi yake ya mwili imependeza kweli kweli. Ukiona anaenda jimu, muonekano unazidi kupendeza kila siku, anazidi kushine, lakini watu wengine wananogewa tu, wanatoa macho macho tu hapo, wanahisi kwamba atapita pita tu kirahisi. Lakini Zuchu basi katika hiki ambacho amekifanya ameweza kuonesha msimamo wake kwamba yeye ni mtoto wa kike ambaye ana msimamo kiasi gani. Ameonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anazingatia sana mapenzi, hapendi kurukaruka yani. Kwa hiyo ameonyesha kabisa hapa respect kwamba anamheshimu sana Diamond, na ndio maana akaona afunguke tu mapema na kutoa salamu hizi na kumpa ujumbe Diamond Platnumz kabisa. Yeye kama mwanaume angalieni kipi ambacho ataenda kukifanya kwa yule mtu ambaye anazidi kumnyemelea sana Zuchu, oh, sijui nakupenda sijui nini. So hiyo ndio story ambayo imezidi kutrend sana na kufanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii huko imetrend sana. Kuna mtu ambaye anamnyemelea Zuchu, lakini huyu mtu kama anajikubali anajipenda, basi amwache Zuchu, amwache kama alivyo. Diamond amefunguka, mwenye namba hiyo amwache Zuchu, amwache salama, kwa sababu Zuchu ni mali ya mtu. Kuna mtu para anahudumia, kuna mtu para anahudumia, kuna mtu para anazingatia, alafu mtu tu anatokea huko from nowhere tena anamtaka Zuchu, wakati Zuchu ni mali ya mtu tayari, kuna mtu anahudumia pale, alafu mtu naye anahitaji amalize pale pale mambo yake. So Diamond ametoa onyo kali kabisa, mwenye namba hiyo akome mara moja, asimfuatilie Zuchu asije akamkuta ya kumkuta. Yes, nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea tu kusubscribe, ku like, ku comment na kushare sehemu mbalimbali. Anyway, siku zote wewe endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana na utakuwa bonge la mwamba sana. Ni shukrani.